Yesu tunaamini, lakini pia tunajua na kukubali ya kwamba Bwana Yesu 100% ni Mungu, lakini pia Bwana Yesu 100% ni mwanadamu. 100% ni Mungu na 100% ni mwanadamu. Kuna wakati anatokea anaonekana kama Mungu na kufanya matendo ya kiungu, lakini kuna wakati anaonekana na kutokea kama mwanadamu na kufanya kama mwanadamu. Sasa miongoni mwa sehemu ambazo Kristo anatokea na kujidhihirisha kama mwanadamu ni kipindi hichi cha kufunga. Na ndio maana nasema katika kufunga kwake kuna wakati akahisi, akaona njaa, kama ambavyo wewe, kama ambavyo mimi tunaweza tukafunga, hata kama tusipofunga, lakini tukaona njaa, yaani tukawa na uhitaji wa chakula. Kwa hiyo Bwana Yesu pia alipofunga yake kuna wakati alihitaji chakula. Ndio maana tunaona yule mjaribu amkamjia katika majaribu yale mbalimbali, lakini jaribu kubwa na la mwisho aligundua, alicheza na akili ya Kristo na akili ya Yesu, akasema huyu nimemuona amekaa hapa siku zote hizi, sijamuona mama, sijamuona dada, sijamuona mtu akiingia kumpelekea chakula. Kwa hiyo naamini huyu atakuwa na njaa. Ndio maana akamwambia, sasa wewe si mwana wa Mungu? Hebu amuru mawe haya mikate, kwa nini upate shida? Una uwezo wa kimungu, amuru tu mawe haya mikate ushibe hapo na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo shetani anataka Yesu awe kama mjasiriamali katika kutumia fursa, kwamba anakaaje na njaa wakati yeye ni Mungu anaweza kugeuza mawe kuwa mikate. Lakini tunachojifunza, akaona njaa, na hilo ndio nataka ulitazame, kwamba mwanadamu kamili anaona njaa, anafunga. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anapofunga, anafunga, kuna kusudi ndani yake, kuna dhamira ndani yake, kuna misheni ndani yake, kuna malengo ndani yake. Hafungi tu. Na wazo kuu la siku ya Bwana leo kwa kuwa ni kufunga, sisi ambao tu wa Kristo na kanisa limetupa wazo kuu hili ambapo pia tunatembea nalo kwa siku 40 juu ya kufunga. Unapofunga, tambua ufungi tu, unafunga kwa ajili ya nini? Unafunga kwa ajili ya jambo gani? Unafunga kwa ajili ya kitu gani? Kwa sababu tafsiri ya kufunga, wanasema unafunga ili kufungua. Tafsiri yake unafunga upande mmoja ili kufungua upande wa pili. Katika biashara yako inayokwenda vibaya, unafunga ili kufungua biashara yako iende vizuri. Katika maradhi yanayokuandama mara kwa mara, unafunga ili kutafuta, ili kufungua afya njema. Katika ndoa yako ambayo inakosa amani, unafunga ili kufungua amani ya ndoa yako. Hiyo ndio tafsiri ya kufunga. Masomo yako uende vizuri, unafunga ili kufungua ufaulu mzuri wa masomo yako. Chochote ambacho unakiona hakiendi sawa sawa, unafunga ili kufungua. Ndio maana katika Injili ya Mathayo 21 mstari wa 7 anasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa ni kwa kufunga na kwa kuomba. Kwa hiyo kuna mambo kimsingi hayawezekani isipokuwa ni kwa kufunga na kwa kuomba. Kwa hiyo kufunga, unapofunga usifunge tu. Funga kwa kusudi, funga kwa mpango, funga kwa mission. Tuangalie mfano, iko mifano mingi. Hii tuangalie mfano wa watu wachache zaidi, huyu mtu mmoja tu. Katika kitabu cha pili cha Samuel sura ya 12 mstari ule wa 16. Nataka tuangalie hapo. Kitabu cha pili cha Samuel sura ya 12. Huyu tuone ni nani huyu.
Mungu kwa ajili ya mtoto akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Basi Daudi akamwomba Mungu. Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi ni nani watu? Daudi ni nani? Daudi ni nani? Daudi ni nani? Daudi kama Daudi ni nani hapo anatajwa? Daudi nafasi yake, wadhifa wake ni nani? Mfalme. Atafuta hiyo. Daudi ni mfalme. Anaweka ufalme wake pembeni, anaweka wasifu wake pembeni, heshima yake pembeni, anaweka ukubwa wake pembeni. Anaona kijana wake anaugua, anaumwa. Anasema pamoja na ufalme wangu na majeshi makubwa niliyokuwa nayo, pamoja na silaha nzito nilizokuwa nazo na ulinzi niliokuwa nao, lakini bado nahitaji kumtafuta Mungu, nahitaji kutafuta uso wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa Daudi akafunga, akaomba, akafunga. Kwa hiyo kitu ambacho kilimfanya Daudi kufunga ni kwa ajili ya kijana wake, kwamba yamkini Mungu amponye mtoto wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ulikuwa ndio mpango wa Daudi kwamba anafunga kwa ajili ya kuomba Mungu. Anasema akaomba, akawa hata kitanda chake amekiacha huko, analala chini, hataki kula, analia, ana mzigo, anafunga na kuomba kwamba Mungu amponye kijana wake. Kwa hiyo Daudi pamoja na ufalme wake, pamoja na vyote alivyokuwa navyo na nafasi yake, lakini bado anafunga. Mimi na wewe ni nani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anafunga. Kwa hiyo alifunga kwa ajili ya kusudi hilo. Kwa hata wewe unapofunga, usifunge tu. Funga ndani yako kukiwa na dhamira. Unafunga kwa ajili ya nini? Unafunga kwa ajili ya jambo gani? Kwamba Kwaresima ya mwaka huu unasema mimi na Kwaresima ya mwaka huu nafunga kwa ajili ya kitu fulani au kwa ajili ya jambo fulani. Nafunga kwa sababu katika ukoo wetu kila mwaka lazima afe mtu, kila mwaka lazima tuzike. Haiwezi kutokea mwaka ukapita bila kuzika. Kwa hiyo mwaka huu nafunga ili kufungua roho ya uzima katikati ya familia na katikati ya ukoo wetu, kukataa ile roho ya mauti ambayo inatawala katika familia, ambayo inatawala katika ukoo wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu. Huo ndio mpango wa kufunga. Sasa nirudi kwa Kristo. Kwa Kristo alipofunga ulikuwa ni mwanzo wa utekelezaji wa mpango wa Mungu katika ukombozi wa mwanadamu. Ni mwanzo wa upendo wa Mungu katika utekelezaji wake katika ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana Kristo anazaliwa, anatajwa mpaka miaka 12 pale anapokwenda Yerusalemu, lakini baada ya hapo atajwi mahali pengine popote. Anakuja kutajwa akiwa na miaka 30, yuko nyikani anafunga kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na ndio maana baada ya kufunga alipata nguvu mpya, aliingia kufanya huduma. Viwete waliweza kutembea, viziwi walisikia, bubu walisema, wenye ukoma walitakaswa, na wote wenye shida mbalimbali waliombewa baada ya mfungo wa Kristo. Aliwafungua wengi. Kwa hiyo mfungo ni ishara ya upendo na ukamilifu wa Mungu kwa mwanadamu. Tafsiri yake ni mchakato au ni mission ambayo Kristo anaianza katika ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana mwanzo nikakupa mfano, nikasema kwamba kipofu yule ndugu yake alipomtembelea, alipokuwa anahangaika kuwasha taa, akasema, wewe si kipofu, kwa nini washa taa? Akasema, siwashi taa kwa ajili yangu, sawa, mimi kipofu sioni, lakini wewe unaona. Kwa hiyo siwashi taa kwa ajili yangu, na washa taa kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo. Hoja na pointi ya msingi na mission yake ya msingi inaanza kuonekana katika injili ya leo tuliyoisoma na katika wazo kuu ambalo kanisa limetupa, kufunga. Hayo mengine yote ni matokeo baada ya kufunga. Mungu atusaidie watu wa Mungu katika kipindi hichi cha Kwaresma, tufanyike baraka kwa wengine. Hebu anza kujitafakari na kuanza leo kufikiri na kufanya jambo. Usifanye tu kwa ajili yako kujitazama wewe, tazama na wengine pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tazama na wengine pia. Mfano mzuri sana ondoka nao. Ukikumbuka yote unaweza kusahau. Kumbuka huo mfano. Kipofu anawasha taa sio kwa ajili yake, yeye aone, lakini anawasha taa kwa ajili anayeona. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.